Kwenye swala lako nitoke kidogo kwamba uwakumbushe Simba Jwaneng inakuja kucheza mpira. Mechi ya Jwaneng haijaisha. Ubora ambao walionyesha Yanga, Simba wanatakiwa kuonyesha ubora huo au zaidi ili kuhakikisha wanafuzu. Kwa hiyo nikirudi kwenye swala lako la msingi sasa kwamba Yanga hawakucheza kombe la Luza, walicheza kombe ambalo leo limewaimarisha. Ubora huu unachangiwa pia kutokana na michuano hiyo ya kombe la shirikisho walioicheza.
Kiwango cha Guede ambaye ndiye alifunga bao la muhimu kweli kweli, ingawa alizungumzwi sana, unazungumziaje kiwango chake bwana Joseph Guede?
Guede kazi yake ni kufunga, na mimi wachezaji hata yule wa Simba nani No Fred, mimi bado sitaki kuwa mtu wale watu wa kwanza kuwabeza, sababu football things change.
Jobe au Fred? Nasema tuwape mechi tano na hii inaenda.
Lakini Guede amecheza mechi ngapi?
Tano.
Lakini ameipeleka Yanga kwenye hatua ya robo finali. Bao lake ndio limeipeleka Yanga kwenye hatua ya robo finali. Guede asingefunga ile bao, manake Yanga walikuwa na kazi nyingine ya kwenda kuifanya Cairo, si ndio? Kwa sababu ya hiyo 3-3. Lakini bao lake ndio limeipeleka Yanga. Kwa hiyo umuhimu wake unaonekana, na ameingia kwenye substitute. Kwa ni mchezaji ambaye akiendelea kupewa muda, kwa sababu alifunga kwenye mechi ilikuwa mechi nyepesi sana dhidi ya Polisi, imemtengenezea confidence, kafunga kwenye mechi kubwa na ya muhimu sana dhidi ya Belouizdad. Kwa hiyo kuendelea kuaminiwa, akapata yale mazingira, akaona ataweza kufunga mabao mengi tu. Mimi ninaamini kwa jinsi nilivyomuona na kama nilivyomzungumza toka mwanzo, hata yule wa Simba bado wanahitaji kumpa hiyo nafasi. Umesema mechi tano, lakini mechi tano zipi ambazo wamecheza? Ukiangalia dakika mbili tatu za mwisho wanaingia, waongeze tano nyingine, alafu baadaye jibu litatupa tu kama huyu anafaa huyu hafai. Basi kama wakiona hafai wamwachie aende, lakini msisitizo kwa timu zetu hizi, kama wakiwaachia waende, basi wawalipe hela zao. Mambo ya mchezaji akiondoka na kwenda FIFA imekuwa too much, sio hadithi kwa timu za Tanzania nafikiri.
Boss, tulipopiga story utuambia Maxi Mpia Nzengeli ndio anakuja kuwa star ndani ya kikosi cha Young Africans wakati anasajiliwa na Yanga, lakini ni kama kila siku anazidi kushuka kiwango chake. Watu wanakaa wanajiuliza imekuwaje, ama jicho lako linaonaje?
Na unajua kwenye maisha kuna upside down, kuna kushuka na kupanda kwa mtu yoyote yule. Na mi bado niendelee kusisitizia Max ni mchezaji mzuri tu, atatulia, atarudi, atafanya kazi yake vizuri sana. Inatokea wakati mwingine kwa mchezaji, lakini sasa sijui, labda unajua maisha ya Dar es Salaam na penyewe ni matamu sana. Sasa isije kawa utamu wa maisha ya Dar es Salaam wenyewe umemletea shida, lakini bado mimi ninaamini kwa sababu kwanza ni mdogo na ni mchezaji ambaye unamuona ana hamu ya mafanikio. Kwa hiyo na yeye tuseme tumpe muda tu, msimwanze kumhukumu sasa hivi mkamtupia mawe mpaka mkafikia hatua mkamchanganya, lakini ni kati ya wachezaji Yanga wamepata wachezaji bora kabisa, na wao ukiwauliza watakwambia hata Nzengeli kuja hapa Dar es Salaam wenye timu yao walikuwa hawataki kabisa, kwa sababu ukumbuke na Nzengeli naye si mchezaji wa Yanga kwa maana ya 100% mchezaji, ni mchezaji wa mkopo kama ilivyokuwa kwa Mayele. Kwa hiyo wamemleta kwa sababu wakiwa wanajua ni mchezaji wanamhitaji baadaye au wanataka baadaye aende sehemu nyingine, lakini ni mchezaji mzuri kwa maana ya kupoint mchezaji waliokuwa wakimhitaji, wamempata mchezaji mzuri. Kwa hiyo kuna swala la kubadilisha kidogo, na naamini ata tune kitu siku moja mambo yatabadilika na atafanya vizuri zaidi, kwa sababu mpaka sasa ukiangalia statistics zake bado zinamlinda. Ni mmoja wa wachezaji bora wa kigeni wanaocheza Tanzania, si ndio? Kuna wachezaji wengi sana anawazidi, na wengine ndio walikuwa na msimu wa pili kwenye ligi lakini wameshindwa kuonyesha kitu. Lakini yeye amekuja amefanya jambo lake na ninaamini bado ana nafasi ya kufanya vizuri.
Neno moja kwa Bakari Nondo Mwamnyeto.
Mwamnyeto bwana, mnampiga mawe sana. Mimi naona kama ni mtu ambaye anajitahidi sana kupambana kwa ajili ya klabu yake, kwa ajili ya timu yake ya taifa, lakini watu wake ambao wamemzunguka hawamkubali. Mimi nimwambie, mimi nampa moyo sana na naamini katika taifa hili toka ametoka Coast amekuja Yanga amefanya mengi sana makubwa. Kapteni ambaye timu imekuwa kwenda CAF, ame finali, amefanya kazi kubwa akiwa kwenye mpaka amekwenda AFCON na AFCON ikacheza vizuri sana. Tanzania imekusanya pointi 2 kwa mara ya kwanza kwenye AFCON, yeye akiwa kwenye defense na moja ya defense bora ziko katika ile michuano defense ya Tanzania ikiwa ina youngest team kwenye michuano. Kwa hiyo kazi yake anaifanya vizuri, asikate tamaa, kwa sababu kwenye maisha haya sio kila mtu atakuwa anafurahia unachokifanya. Kwenye maisha haya sio kila mtu atakuunga mkono. Mimi ninaamini wako watu wanamuelewa na mimi ni kati ya watu tunayemuelewa. Kuna siku anakosea kama mwanadamu kama mimi na wewe, lakini mara nyingi amekuwa akifanya kazi yake kwa ubora sana. Kwa hiyo niseme pia Yanga kuwa na Mwamnyeto imekuwa ni sehemu ya msaada mkubwa Yanga kubadilika na kufanya vizuri katika kipindi hiki.
Kati ya Nabi na Gamondi nani amefanikiwa zaidi kimataifa?
Kwa sasa nafikiri anaenda kufanikiwa Gamondi. Ukisema kwa nyumbani bado Nabi ana nafasi nzuri zaidi, ingawa kwenye swala la timu kushinda nafikiri Gamondi ameandika rekodi kubwa sana, watu hawatutaki kuisema pia.
Unajua, nafikiri kipindi Yanga imeshinda mechi mabao matano matano, manne matano, nafikiri katika muda mfupi sana, nafikiri ni Gamondi. Hata ukiangalia kwenye idadi ya mabao, ni hiyo ndio tofauti yake kubwa ya kwanza na Nabi. Lakini kwa sababu ndio anaingia robo finali, hebu acha tuone. Lakini kikubwa ambacho tunapaswa kukumbuka, msingi wa Nabi ni sehemu inayomfanya Gamondi ajidai leo. Sijui kama unanielewa kwamba kama Gamondi asingekuta Nabi katengeneza timu kwa kiwango kile mpaka ikafika fainali akaichukua, yeye ndo angekuwa anaanza leo, asingekuwa na Yanga hii. Kwa hiyo lazima kuwe kuna ile appreciation ya kile alichokifanya Nabi ambacho kimechukuliwa na Gamondi kinaifanya Yanga kuwa bora zaidi. Kwa hiyo hilo ni jambo muhimu sana la kulikumbuka kwamba hata Gamondi naye ana share some ambavyo vilitengenezwa na Gamondi na Nabi vinavyomfanya yeye ubora wake uendelee kuongezeka leo. Kwa hiyo Nabi na Gamondi ni sehemu ya tuseme plus, yani mjumlisho au ujumuisho wa kitu fulani kinachofanya Yanga kuendelea kuwa bora leo.
Wamefurahi baada ya kusikia Pyramid imetoka.
Kina nani?
Young Africans.
Pyramid imetoka, kwani walikuwa na upinzani nayo?
Si maneno ya Mayele, kwa hiyo Yanga wamefurahi kuona Pyramid haipo kwenye mashindano.
Kwa nini wasingefurahia wakutane nayo ili labda waifunge? Kwa hiyo haya mambo yao ya kufurahi, nafikiri mambo yao ya Mayele na ya kuchambana yale si majini si na nini, hebu tuwaachie wazungumze majini yao, sisi tuzungumze football.
Simba kwa heshima na umuhimu wa mchezo wameuita mechi ya kisasi. Wanawafahamu vizuri Jwaneng, waliofunga bao 3-1 na kuwatupa nje ya mashindano. Namna ambavyo Simba wanaenda kukutana na Jwaneng ambao wanaamini Jwaneng kama amekubali kupotea hivi kwenye haya mashindano,
Kosa kubwa. Kukuona ameshakubali kupotea kabla haujacheza ni kosa kubwa. Yanga walienda uwanjani wakiamini Belouizdad ni timu bora na ni vigumu kuitoa. Kwa unajua unapopambana au unapompiga kichwa nyoka ambaye ni mgumu kufa. Lakini kama utaenda unaamini tunaenda kuwafunga kirahisi, ni kosa kubwa sana. Wa Simba wasipoangalia watatengeneza aibu nyingine tena kwa Mkapa pale. Na nafikiri mashabiki wao hawatawaelewa. And sasa hivi pressure iko kubwa zaidi kwa sababu tayari Yanga imefuzu. Na nikwambie ukweli, kama Simba kitaka kufanikiwa sana ile mechi wakimaliza kwenye kipindi cha kwanza itakuwa bora zaidi. Lakini ukawaacha mfano Jwaneng wanatangulia kwenye dakika za kwanza, mfano wanamaliza half time nyinyi mko nyuma, Jwaneng wako mbele. Imagine ile pressure dakika 45 za mwisho itakavyokuwa. Kwa hiyo Simba ni lazima wahakikishe ile mechi wanajiandaa, wasiicheze kwa hisia, wasiicheze kwa kuamini wao ni Simba, wasiicheze kwa kuamini wao wako nyumbani. Wahakikishe ile mechi itaisha kwa ushindi ndani ya dakika 90, lazima wafanye kazi. Wachezaji wa Simba kiukweli mimi navutiwa na wachezaji wa Yanga jinsi ile determination wanavyoionyesha. Unajua mtu ambaye anapambana hata akikosa kitu unaona kuna kitu alikuwa anakitafuta. Tofauti na wachezaji wa Simba, mechi na ASEC nafikiri kipindi cha pili kidogo kuna mabadiliko. Kama watafanya hivyo basi mimi naamini wana nafasi ya kufanya vizuri. Na Simba hawana maelezo yoyote ya kuwapa mashabiki wao. Hawana maelezo yoyote au ufafanuzi wote wanaweza kuwapa Watanzania isipokuwa ni kuishinda Jwaneng na kwenda robo finali. Tofauti na hapo itakuwa ni mgogoro mkubwa sana.
Ni miongoni mwa watu ambao wanaamini Simba hii ni mbovu ama Simba hii imeshuka.
Simba hii wala haijashuka hivyo. Ina makosa madogo madogo sana. Sema bahati mbaya kwenye propaganda za mpira inakuwa unaaminishwa hivyo. Kwa sababu hata ukizungumzia Yanga ni bora sana, inaizidi Simba pointi ngapi kwenye ligi? Ukiaminishwa Yanga ni bora na ni hatari sana kwenye Champions League, tofauti yao na Simba sasa hivi ni wao wameshafuzu, Simba wanasubiri kucheza mechi moja na wao watafuzu. Kwa ni timu ambazo hazipishani sana. Tutazungumzia labda yale kwenye matokeo, unajua kuna siku mbaya kazini, Yanga walipotea, walishinda mechi ile 5. Kwa hiyo utofauti haupo mkubwa sana, ambao ukisikia yale maneno unaweza ukadhania Simba sasa hivi kwenye ligi una nafasi ya 7 na Yanga inaongoza ligi. Simba ishatolewa Champions League, Yanga iko robo finali. Kwa hiyo ni tofauti ndogo ambazo zinatokana na makosa madogo madogo au ina tofauti ya nature za timu na kadhalika, ambazo nafikiri mazungumzo yake yamejaa ushabiki zaidi kuliko uhalisia.
Lakini mashabiki wa Simba ni kama wanyonge baada ya kuona Yanga wametangulia kwenye robo finali.
Sasa wangetaka timu yao ingetangulia na yenyewe mapema. Walipoteza pointi 2 za Dar es Salaam kama unazikumbuka zile dhidi ya ASEC ambazo zilikuwa ni za kwao. Walipoteza pointi 2 kule Gaborone kule unafikiri wachezea na Francistown nafikiri au huko. Kwa hiyo wangekuwa kwa serious timu yao wangeweza kufanya mapema, lakini kama imeshindikana wana nafasi ya kufanya na kutangulia au kufuatia. Ukiingia robo finali umeingia robo finali tu. Muhimu waachane na mambo ya Yanga, waingie uwanja wa Mkapa wakaiunge mkono timu yao. Yanga wao jambo lao dogo, hakuna jambo dogo. Simba ameingia robo finali nafikiri ndani ya miaka sijui 6 mara 4 au mara 5.
Yanga wameingia mara moja tu, kelele zao zinazidi za miaka yote sita ya Simba. Sasa Simba wao wanachotakiwa ni muhimu ni kupambana wahakikisha wanaingia robo finali. Mambo yasema Yanga wamefanyaje hayawahusu wao, wawachie Yanga washangilie kwa wakati wao na wao washangilie kwa wakati wao. Na Yanga kwa hatua hii alivyofikia wana haki ya kushangilia mpira, kwani maana yake nini? Sikufurahia timu yako inaposhinda. Yanga wameshinda, kwa nini wasifurahi? Wawache wafurahi, wa enjoy maisha.
Wewe ni miongoni mwa watu ambao wanapenda kusikiliza hii nyimbo ya Pacome na Chama.
Unajua kwenye mpira nilikuwa nasema siku moja na niliandika kwenye peji yangu, hivi Chama kalinganishwa na wachezaji wangapi? Hata Aziz Ki mwenyewe alilinganishwa na Chama. Kila mchezaji mpya akija Yanga akifanya vizuri wanamlinganisha na Chama. Hii nafikiri pia inampaisha sana Chama. Anaonekana ni mtu ambaye ili uwe umefanya vizuri Tanzania basi lazima ulinganishwe na Chama. Lakini pia wakati mwingine unaangalia unaweza kusema kama ni makosa pia kumlinganisha Chama na kila mchezaji. Chama kaipeleka Simba robo finali mara ngapi?
Mara nne.
Na Pacome
Mara moja.
tusubiri akikaa labda tunaweza tukaona labda na yeye anaweza akawa kweli mtu wa kufananishwa na Chama, lakini bado Pacome ni mchezaji mzuri, lakini kwa Tanzania Chama is one of the greatest kwa sababu atakuwa kwenye rekodi ya Tanzania kwa muda mrefu sana kutokana na mambo aliyoyafanya. Na ukiangalia karibu zile mechi zote ngumu, mechi na Vita, mechi na Nkana, yeye amefunga mabao muhimu kuipeleka timu yake kwenye hatua zile. Kwa mimi ninaamini kabisa hata kwenye mechi ya Jumamosi kama ataamka vizuri, mimi nafikiri ndio atakuwa ugumzo na kuifanya Simba isonge mbele. Kwa hiyo ni mchezaji mzuri ambaye kila anayekuja akifanya vizuri Tanzania anataka kujilinganisha na yeye. Hiyo wimbo unaweza kuwa unaimbwa kulingana na wakati. Wanaoimba usiku na kuna wanaoimba mchana. Sasa inategemea kila mmoja anavutia upande gani, lakini Chama kwa Tanzania great.
Neno lako kwa Benchika.
Awasisitize wachezaji wake, mechi ikachezwe uwanjani, wasije wakaona mechi imeisha wakaanza kuamini wameshaifunga Jwaneng kabla ya mchezo. Na Simba amekuwa na tabia moja, wakifunga bao moja unaona kama vile timu yote ina relax, wanaanza kucheza mpira ule wa vipasi vidogo vidogo. Yanga wakifunga bao moja wanataka la pili, wanataka na la tatu. Nilikuwa natamani na wao wangekuwa namna hiyo. Ndio maana nilikuwa namwambia Mediali kwamba kweli hauwezi kujifunza kwa mtu ambaye ana robo finali moja kama alivyosema yeye. Lakini nikwambie unaweza kujifunza kwa mtu mwenye umri mdogo, unaweza kujifunza kwa mtu mwenye elimu ndogo, unaweza kujifunza kwa mtu wewe unatoka mjini anatoka kijijini. Difference ya kujifunza haitokani na mtu alichonacho, ni kile ambacho anakifanya. Kwa hiyo bado kuna kitu Simba anaweza kujifunza kwa Yanga na kikawasaidia kuwa bora zaidi.
Lakini hawataki.
Waache, wakisipoingia robo finali watu wataandamana.
Shukrani.
Asante sana.
Ya tano ambapo Young Africans wameingia kwenye hatua robo finali kwa mara ya kwanza tokea kuanzishwa kwa klabu yao. Na wameenda kuiona raha ambayo mtani alikuwa akiipata kwa miaka 4, wao ndo wameenda kuiona sasa hivi mpaka watu wamezimia huko. Boss, uko vizuri?
Safi. Hali anaendeleaje kwanza?
Iko salama na leo amefanya press.
Amefanya press, basi yuko vizuri.
Wake aliwekesha watu Pacome kichwani zile bleach. Kwa hiyo mwenyewe hakutegemea kama Yanga angefanya surprise kubwa, ndio maana akapata mshtuko.
Sio kawatia watu rangi alafu mara mmetoka. Yanga wamefanya kazi kubwa. Wamefanya kazi kubwa ambayo kwanza Watanzania tunapaswa kuwapongeza kwa sababu hata mimi nilikuwa naona kwamba Yanga wana nafasi ya kushinda ile mechi. Lakini sikuwa naamini kama wangeweza kushinda kwa mabao 4 kwa sababu nilikuwa najua pia Belouizdad wanataka mambo mawili kwenye kupita pale. Moja, wahakikishe hata kama watafungwa wasifungwe mabao mengi. Ili itakapokuja kwenye ile head to head wao na Yanga, basi wao waonekane walikuwa na mabao mengi zaidi, jambo ambalo naamini kama wangekuwa serious wangeweza kulifanya. Lakini kiwango walichokionyesha Yanga katika mechi ile nafikiri imekuwa surprise kwa kila mtu. Kwa wamefanya jambo zuri sana na Yanga inawasaidia kuanza kufuzu Dar es Salaam kuliko kwenda na ile pressure Cairo. Na kwa hivyo walivyoenda, watakavyoenda Yanga wameshatulia, hawana pressure. Ninaamini ile mechi ya Cairo wataicheza vizuri sana, huenda wakaweza kuandika rekodi nyingine saa zingine hata kuitikisa Ahli pale kwao na wakaenda kushika nafasi ya kwanza kwenye kundi. Hii yote inawezekana. Na nafikiri sasa hivi Yanga wanatakiwa ndio wa aim zaidi kwenda kushika nafasi ya kwanza kwenye ile group, na kuwa nafasi ya kwanza unajua kuna raha yake. Utaziepuka timu nyingi ambazo ni very strong katika hatua hizi, na inakupa nafasi pia advantage ya kuweza kupata timu ambayo ukijipanga vizuri unaweza kufuzu kwenda nusu finali. Kwa hiyo ni jambo zuri sana, ingawa nilikuwa nataka niweke kidogo rekodi zinaonyesha kwamba kipindi kile mwaka 98 kwenye ile Yanga walivyoifunga Kofi, unapokwenda ulikuwa ukienda hatua ya makundi almost unakuwa kama umeenda robo finali, kwa sababu timu zilikuwa zinakuwa 8. Kwa Kwa hiyo inakuwa ni kama robo finali kutoka na mfumo wa kipindi kile. Na kipindi kile kabla yake, kama unakumbuka, Simba ndio walikuwa wamekwenda nusu finali. Kwa hiyo ni mifumo ambayo inafanana. Kwa hiyo kama ukizungumzia kwa Champions League, kipindi cha klabu bingwa Yanga kama walifika robo finali. Kwenye kipindi hiki Yanga wanaingia kwenye Champions League ambao Simba nafikiri wamekwenda mara 4 mara ngapi. Kwa hiyo ni jambo zuri kwa timu za Tanzania, niseme kwamba walichokifanya Yanga wametupa nafasi Tanzania. Kama Simba watafanikiwa kufuzu, tutaandika rekodi nyingine ya kwanza. Na rekodi tutakuwa tumeziweka ndani ya miezi mitatu tu. Rekodi ya kwanza ni kuwa na timu mbili kwenye hatua ya makundi ya Champions League. Lakini rekodi hiyo ya pili itakuwa kama tuna timu mbili kwenye hatua ya robo finali ambayo haijawahi kutokea. Kwa hiyo tuombee Simba na wao wafanye vizuri katika mechi yao ya Jumamosi ili tuweze kuandika hiyo rekodi na kuifanya Tanzania kusonga mbele zaidi.
Mudathir Yahya basi ameendelea kuwa gumzo mitaa ya Jangwani. Simu yake inazua maswali mengi. Nani anampigia? Lakini pia unazungumziaje performance ya Mudathir Yahya?
Mudathir nafikiri hata mara ya mwisho nilizungumzia, lakini ilikuwa nyumbani locally, lakini sasa hivi imekuwa ni international, ameenda kuendeleza. Anafanya vizuri sana na mimi kwangu napenda au nafurahishwa sana na wachezaji wazalendo wakifanya vizuri. Sisemi na wabagua wachezaji wageni, lakini sisi kama Tanzania tunapaswa kujivunia wachezaji wetu wa nyumbani. Na mchezaji wa nyumbani anapofanya vizuri maana yake analiwakilisha taifa vizuri. Usisahau Mudathir ni kati ya wachezaji wa timu ya taifa ya Tanzania ambayo ishiriki AFCON. Kwa hiyo ni jambo zuri zaidi kwa sababu hata ukisikia watu wanamsifia Pacome kwenye timu yao ya taifa kupata nafasi. Kwa hiyo Mudathir ni mchezaji ambaye anatoka Tanzania ambaye anafanya vizuri na amekuwa msaada mkubwa kwenye kikosi cha Yanga, na mimi ninaamini inakuwa ni chachu kwa wachezaji wazawa ambao wanachipukia kwamba inawezekana kufanya vizuri kama Mudathir, na wao wakajifunza kupitia yeye, ikawa hamu ya wao kufanya vizuri zaidi. Kikubwa anavyofanya hivi inatakiwa consistency. Wachezaji wengi wa kizawa sio hawana vipaji wala sio hawana uwezo, lakini mara nyingi wanakosa mwendelezo wa kile ambacho wanakifanya.
Sawa. Wakati Yanga wanaenda robo finali, Simba walitoka hadharani wakasema Yanga wanatakiwa kumshukuru Mohamed Dewji ambaye ndiye aliyechora huu mchoro wa vilabu vyetu kutamani mafanikio ya nje ya mipaka Tanzania. Hii kwako una comment gani?
Nafikiri unajua Ahmed Ally ameongea kitu kizuri sana. Ni kitu ambacho sema kimeingia kwenye sehemu kama watu wanataka kufanya kama utani. Lakini unajua Ahmed Ally ameongea facts. Kwani nani analipinga hiyo? Kama unakumbuka wakati Simba inakwenda hatua ya makundi mwaka 2003 baada ya kuitoa Zamalek Cairo na kuivua ubingwa ikiwa bingwa Afrika na timu bora Afrika, Simba ilikuwa chini ya udhamini wa MTL, na ndio maana ukiangalia katika zile mechi wanawatoa Santos ya South Africa na kadhalika. Mohamed Dewji alikuwa anashangilia uwanjani pamoja na viongozi wengine kina Kasim Dewji na kina nani. Lakini alivyoondoka pale hakuna nafasi, hakukuwa kuna nafasi tena kwa Simba kuingia kwenye hatua ya makundi. Lakini sio Simba tu, hakuna timu nyingine ya Tanzania iliingia hatua hiyo. Mpaka Mohamed Dewji alivyorudi tena kwenye soka la Tanzania akaingia Simba, ndio Simba kipindi imeanza kuingia robo finali. Kuingia robo finali kwa Simba kwa mfululizo kumetengeneza hamu pia kwa timu nyingine. Naamini sio Yanga, hata timu nyingine zinatamani. Kwa hiyo maana ya chachu kwa msaada ya kwamba kufanya timu za Afrika za Tanzania kupata nafasi ya kucheza makundi na kwenda kwenye robo finali, Mohamed Dewji kachangia sana kwa maana ya uwekezaji wake kwenye klabu ya Simba. Kwa hiyo alichokisema Ahmed Ally ni fact ambayo kidogo watu wanataka kuipeleka kwenye utani, kwa sababu kama usiposema asishukuliwe Mohamed Dewji, basi utasema ishukuliwe Simba, kwa sababu ndio imekuwa timu imetamanisha Yanga pia kufika kwenye hatua hiyo. Kwa hiyo ni jambo zuri, na ukishakuwa na jirani anafanya mambo mazuri, basi nawe utatamani kufanya mambo mazuri. Ukiwa na jirani ambaye mambo yake ni ya hovyo, na utafanya mambo ya hovyo. Kwa hiyo unaweza kusema Yanga wamekuwa na jirani mzuri ambaye ni mtani wao Simba, wamewafanya waweze kutamani kufanya na wao vizuri zaidi. Lakini umeona hamu ya Yanga kutamani kufanya vizuri iko juu zaidi. Simba wasipo fanya kwa ubora zaidi, maana yake unaweza ukashangaa Yanga ikaenda nusu finali ikawacha Simba robo finali.
Wakati Yanga mwaka jana wanaenda shirikisho kali inaitwa kombe la Luza, watu wakasema kwamba Yanga kule wamekutana na vibonde, timu ambazo zimefeli. Lakini mwaka huu ni kama kasi imeongezeka zaidi na wamejiboresha kwa namna nyingine. Wapo hatua ya robo finali. Unaizungumziaje performance yao?
Kama unakumbuka mimi kwenye hii swala la Luza nilizungumza. Waliosema Luza wengi ni wale wasiojua mpira. Ni wale watu ambao unajua kuna kwenye mpira kuna wazungumzaji wa mpira, lakini kuna wale mnawapenda zaidi waropokaji wa mpira. Wanaoropoka kwenye mpira wanavutia watu wengi zaidi.
Wanaozungumza fact kwenye mpira hawavutii watu wengi zaidi, lakini ni vizuri kusikilizwa na watu wachache wanaojielewa kuliko kusikilizwa na kila mtu, kwa sababu unaweza kuropoka. Waliosema vile walisema tu kwa sababu nafikiri kwa manufaa yao bina, lakini hakukuwa kuna, sio kombe la loser. Ile ni kombe la pili la Afrika kama ambavyo kuna Europa League na kadhalika, kwa sababu timu zote haziwezi kucheza Champions League tu. Mfano sasa hivi FIFA imeanzisha mashindano mengine kwa maana maalum yanaitwa FIFA Series ambayo inashirikisha timu za taifa tu. Hauwezi kusema yale ni mashindano ya ruza. Watu wa mpira wanakaa wanawaza vitu vya msingi kuvifanyia kazi kwa ajili ya kuendeleza mpira. Sasa achana na hao wanaoropoka maneno tu. Yanga leo inaimarika kwa sababu ilifika hatua ya fainali ya kombe la shirikisho msimu uliopita. Wamejua wapi walikosea, wamejua nini cha kufanya. Leo ndio maana umeona imekuwa kwa wepesi wameweza kufanikiwa kwenda kwenye hatua ya robo fainali. Lakini unaona au mimi ninavyosema kwamba ni kwa wepesi ni kwa sababu wamejiimarisha zaidi, ubora wao ndio umewafanya wafikie hapo. Kwa hiyo Yanga wamejifunza kutoka kwenye kombe.